La atakuwa sehemu nyingine, basi ujue utaratibu si kumfungulia kioski sijui au kibanda auze nyanya na vitu vingine au auze madera. Tutarajia aendelee kuwa mwalimu wa kufundisha watu khair kwa kushikamana na yale mafunzo ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo wameitaja mashekhe wawili, al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim, kutokana na hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mtu bora kwenu ni yule aliyejifunza Qur'an kisha akaifundisha. Alia, Allah muhifadhi, amejifundisha Qur'an, na sio kwamba amejifundisha tu, na ameihifadhi Qur'an. Kwa hiyo usiwe ni sababu wa yeye kuisahau Qur'an. Kwa mtengenezee mazingira aendelee kuisomesha Qur'an. Nitatoa tambihi kwamba nimesema nitazungumza mazungumzo haya kwa kuzingatia muktadha wetu huu na hali tulionayo. Sisi tuko katika mahadi ya kiilmu, na hapa tulimtoa ni mmoja katika wanafunzi wetu, watoto wetu waliokuwa wakihudumia ilmu. Kwa hiyo na saa hizi zitakuwa ziko mahala pake. Kwa hili jambo ulizingatie, lakini pia kwa wazazi wengine walizingatie sana jambo hili. Kwanza tuwasomeshe watoto wetu dini, wa kiume na wa kike. Watoto wa kike tunawahitaji sana wasome dini, kwa sababu tuna umma mkubwa wa upande wa kina mama na watoto wa kike wanahitajia waalimu wa dini wa kisawasawa. Na hapo tumefeli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wakina mama wengi hawajishughulishi na ilmu. Pamoja na kwamba zikifunguliwa darasa utawaona wamemiminika kwa wingi, lakini ule udhibiti wa misingi ya ilmu kwa wao unakuwa ni mgumu, na kwa sababu ya majukumu wanayopewa au wanayokutana nao katika nyumba zao, na kukwazwa na wanaume zao au wazazi wao au walezi wao. Kwa hiyo upatikanaji wa elimu kwa upande wa wanawake umekuwa ni mdogo sana, pamoja na kwamba wanaonekana ikifunguliwa vyuo vya elimu wanawake wanakuwa wako wengi sana, lakini mpaka kumtoa mwalimu wa sawasawa wa kike pana shughuli kubwa. Kwa hiyo sisi ndio wazazi, ndio walezi, ndio wasimamizi. Tutakwenda kuulizwa kuhusu hawa watoto wetu, hawa wake zetu, tutaulizwa kuhusiana na tunaowalea juu ya kufundishwa kwao ilmu ya dini. Kwa hili jambo tulisimamie pia kwa ukaribu sana, na tuwape nafasi zao za kusoma dini kama alivyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi kwa wanawake kuwasomesha dini. Na hili nadhani linafahamika na hadithi imezitaja maimamu katika vitabu vya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatolea wanawake siku maalumu kwa ajili ya ilmu. Kwa hiyo wazazi na hili nao walipokee, lakini kuna faida nyingi sana anapokuwa mwanamke amesoma dini na akalelewa katika maadili ya dini. Hatuzungumzi swala la kusoma tu na malezi, maana mtu mwingine anaweza kusoma alafu akawakosa malezi, ikawa ni tatizo katika familia au katika ndoa, kwa sababu amekosa malezi ya kweli, malezi ya sawa. Lakini pia tunahitaji watoto wa kiume waliosoma ambao watasimamia ilmu, watarithi harakati za dini, watasogeza mbele. Sisi wazazi tuwe na mchango mkubwa katika kuwasogeza watoto wetu. Lakini mimi msimamo wangu mara nyingi nasema ni vizuri tukawa tuna misimamo sisi tunaosomesha watoto wetu dini, tusiwaozeshe banati zetu isipokuwa tulabul ilmi, hata kama ni mafakiri. Kama mtu talibi ilm au ana maarifa katika dini, anasilihi, apewe mwanamke mwenye ilmu. Haiko hivyo, atafutiwe mtu mfano wake anayefanana na yeye, kwa sababu kuna watu wao wako na tabia hiyo kwamba mimi bwana nataka mtu aliyesoma kweli kweli, yeye mwenyewe hajasoma. Sasa umtaka huyo aliyesoma kweli kweli awe imamu huko kwako au wataka nini? Maana darasa za wanaume huendi. Wewe mke wako atakusomesha huko nyumbani? Hakuna. Wamchukua tu, una faida naye gani? Ah, basi tafuta mtu mfano wako. Nazungumza huu msimamo uwe wa namna hiyo kwa watu wengi, ili kulinda ile heshima ya ilmu na kuwatia adabu wale wasiotaka kusoma, wasije wakaona tu vitu vizuri vizuri wakaanza kuvirukia rukia.
Kwa sababu kila mmoja ataka mke aliyesoma tena mwenye malezi mazuri. Hawa ni watulabu ilmi, talabatul ilmi. Sawa, na ukitaka ingia katika mkondo huu. Kwa hiyo tuwaingize watoto wetu wasome dini, watoto wa kiume, watoto wa kike, tuyasimamie haya, tusiogope ufakiri. Huku kuna kheri na fadhila nyingi. Haya ndiyo nilikuwa nimependa nitangulize kwanza kuyasema.